Yes, ni Daugili wa Daugili PlayStation and Electronics. Ni wataalamu wa kuchip PS3 na kuinstall game aina zote. Wanauza na kutengeneza padi aina zote. Spare za padi zinapatikana, logi, vipila, mikanda pamoja na betri za padi. Pia wauzaji wa electronic accessories, yani extension, bulb aina zote, USB, mouse, multiplug na betri za simu aina zote. Wanapatikana Mzaganza, stendi ya zamani ya Ulyankulu, mkabala na kanisa la Makokola. Wasiliana nao kwa simu nambari 0763 02 32 38. Daugili wa Daugili PlayStation, the home of creativity, creativity.
Mama and my papa washantosa mzee baba.
Wake kumfanyisha kazi kama kijakazi wake bila huruma, mjomba kagaidi mpaka Farhia roho imezidi, walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia, oh, Farhia, Farhia, oh, Farhia.
Hebu toka hapa. Mbwa mkubwa wewe, kunguni wewe. Pumbavu. Una haya nakwambia kwangu hautanilani.
Nakwambia wewe.
Hebu niache Alisa sababu. Nimechoka. Hebu toka.
Ngoja nikuonyeshe pumbavu mkubwa. Wewe. Tena shukuru Mungu wewe nakwambia. Siku nyingine nakwambia takurudi. Nisije nikakukamata wewe nitakuonyesha. Pumbavu wewe.
Nakwambia utanitambua. Una haya.
Tatizo ni mali ndo inofanya ateseke, tatizo ni mali ndo inofanya hangaike, natanga na dunia naranda na njia, jui wapi apitie. Natanga na dunia naranda na njia, jui wapi apitie. Tatizo ni mali, tatizo ni mali. Sababu ya mali alizoacha baba ndizo za mtesa Farhia leo hii. Ndio maana yeye amekuwa mbogo kumshawishi shangazi kwenda kwa mganga. Hawana huruma yana hata kidogo, eti Farhia kwenda kumroga.
Mama vipi? Hii hali imeanza lini?
Mwanangu. Umepatwa na nini mtoto wangu?
Mama amekuwaje Farhia?
Baba alikuja hapa. Alipofika hapa akawa amekaa. Tena alinikuta hapa hapa nje. Kabla hajaanza kunieleza, akainuka na kupiga kelele. Kujitahidi kumfukuzia, akawa kaisha nikimbia. Sasa mimi baba na utu uzima huu, ndio akawa kanishinda. Kafika huko babani, kabidi mimi nirudi baba nije nikae.
Au malaria itakuwa imempanda kichwani.
Inawezekana baba, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa hapatikani, kwa hiyo sielewi chochote kile.
Hii itakuwa malaria mamangu.
Sijapata ufumbuzi wowote. Kwanza umemkuta wapi baba?
Mimi nilikuwa dukani. Na naweza kununua nilichokuwa nanunua. Nikamfananisha. Sio karibu ndio yeye mwenyewe. Ndio ikabidi nifanye mbinu nimkamate. Ndio nimemleta hapa.
Asante sana baba yangu. Sijui unanisaidiaje baba.
Cha msingi wao kumfungia ndani. Tumweke ndani mpaka pale tutapata ufumbuzi tufanye nini.
Sawa baba, naomba unisaidie.
Haina shida, mama, tuko pamoja mamangu.
Unajua hati zinanipa mawazo sana. Unajua zinanipa mawazo kwa nini? Wao tumeshinda mtihani tumewatoa humu ndani. Lakini hati wanazo wenyewe. Sasa unafikiri tunazipataje?
Upo na mimi. Unafikiria hati utaipataje kweli?
Ndio.
Hilo swala dogo kwangu bwana. Yaani ile hati itarudi na tutakaa nayo mkononi hapa.
Tunairudishaje sasa?
Ila nina wazo.
Wazo lipi hilo?
Nilijua lazima uulize wazo gani, lakini ni wazo zuri sana. Naomba nikwambie.
We. Sasa tunafanyaje?
Sasa tunafanyaje? Hiyo ndio hali halisi. Hati siku mbili tu tutaikamata hapa mkononi na process zikianza leo, hata kesho tunachukua hati.
Basi tuanze. Mimi nitakuwa na furaha sana tukipata hati.
Hilo swala dogo nishakwambia. Tunaweza kuondoka.
Subiri nikwambie. Ngoja nikuletee shati badilisha.
Tatizo ni mali ndo inofanya ateseke, tatizo ni mali ndo inofanya hangaike, na tanga na dunia na randa na njia, jui wapi apitie. Natanga na dunia na randa na njia, jui wapi apitie. Tatizo ni mali, tatizo ni mali. Sababu ya mali alizoacha baba ndizo za mtesa Farhia leo hii. Ndio maana yeye amekuwa mbogo kumshawishi shangazi kwenda kwa mganga. Hawana huruma yana hata kidogo, eti Farhia kwenda kumroga. Shangazi na yeye amekuwa chanzo cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, kumbaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia, oh, Farhia, Farhia, oh, Farhia, oh. Tatizo ni mali ndo inofanya ateseke, tatizo ni mali ndo inofanya hangaike, na tanga na dunia na randa na njia, jui wapi apitie. Natanga na dunia na randa na njia, jui wapi apitie. Tatizo ni mali, tatizo ni mali. Sababu ya mali alizoacha baba ndizo za mtesa Farhia leo hii. Ndio maana yeye amekuwa mbogo kumshawishi shangazi kwenda kwa mganga. Hawana huruma yana hata kidogo, eti Farhia kwenda kumroga. Cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, kumbaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni Kusudi nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia,